Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Sikilizeni wadogo zangu, kabla corona haijavamia Tanzania, Roma alikuwa Marekani. Hapa nachokizungumzia, tusidanganyane muziki wetu, na ndio maana kuna siku moja kama hata nyinyi mliona eti kajiedit, eti yuko na TI wakati hayuko na TI. Jamani, uongo kweli? Ile si ni edit, ni picha, si unadanganya taifa? Sasa kaenda kabla ya corona kule, alafu hapa hapa anamtukana mzee Lowassa eti mzee Mamvi, utamuhitaji yule mzee Mamvi. Alafu la pili kaja kumtukana John eti Kambonji kakimbilia Chato. Sasa huko Marekani wazungu, mbona hatukuona hata unapiga show post? Basi waandishi wa habari wa posti. Kwa hiyo lengo la Roma ni kwamba asidanganye Watanzania, yule ni mkimbizi, kashali saliti taifa na wala harudi hapa. Yule kasafirishwa na kina Tundu Lissu, kina Zitto Kabwe, wa kina nani ndo wamemsafirisha kwenda huko, sio? Umeelewa point? Na ndio maana sipendi msanii wote unaosaliti taifa. Sasa kama wewe unasema labda hapa Tanzania hatufaidiki, si uko Marekani, piga masho basi, piga masho tuone. Mna chiti society, ushana, mna chiti jamii. Sio, umeelewa vizuri? Kuna swali?
Vipo. Nataka tuzungumzie kitu ambacho Roma aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusu wasanii sasa hivi kutoa nyimbo nyingi sana za kumsifia Magufuli na Chama cha Mapinduzi. Yeye akasema wasanii kutoa nyimbo za kusifia chama na mnapoteza mashabiki. Wewe unaamini kwenye hilo?
Sikiliza, siku moja nimekaa niliangalia comment moja ya Zitto Kabwe anasema, Roma rudi Tanzania, kuna jimbo lako nimekuandalia. Jimbo gani wewe? Jimbo gani wewe Zitto Kabwe utampa huyu? Huyo Baba Levo mwenyewe anakula ukoko kwa nani, kwa Shilole. Jimbo gani? Jimbo gani? Jamani, hata tuambize. Sasa yeye anavyotumika kule, in short ni kwamba yuko na Mange Kimambi ndo wanashirikiana kuitukana nchi. Na Roma anachokifanya namwambia tu kwamba haumtukani Magufuli, unatukana nchi. Ni sawa sawa na mtoto kutukana nyumbani kwenu. Yaani hilo ni kosa la jinai. Umtukani John, umtukani Jakaya. Kwa hiyo huyu anadanganyika na arudi hapa. Alikuwa anawadanganya eti hey, chati narudi. Ni mwongo tu, mnafiki. Sio, umeelewa hapo? Watu kumsifia John. John amefanya makubwa, Jakaya amefanya makubwa, Benjamin amefanya makubwa, Mzee Mwinyi amefanya makubwa. Sio, umeshaelewa vizuri? Hawa wote ni watu walioteuliwa na Mwenyezi Mungu. Yaani kuanzia Julius mpaka na Mzee Karume. Alafu Mungu akawachukua wale akawaacha Mwinyi, Benjamin, Jakaya mpaka John. Ni wateule wa Mwenyezi Mungu. Kwa ni lazima tuwe huko taifa. Ni lazima tuheshimu hao watu wanafanya kazi gani. Umeelewa vizuri? Leo hii serikali ya chama cha Mapinduzi, hakuna chama, mimi naambia kabisa, hakuna chama katika vyama 10 duniani CCM ipo. Katika vyama 10 duniani CCM ipo. Chama bora. Na wala sio unafiki, na siongei hapa eti labda nataka cheo. Na ndio maana mimi niwaambie kabisa tu, ukipekua simu yangu hapa, sina hata namba ya mbunge, sina namba si ya waziri, sijui ya nani, kawaulizeni. Mimi nafanya kazi ya Utatu Mtakatifu. Sinaga shobo.
Unakuta wasanii ukikutana na mbunge, nina video, nina movie yangu nataka kushuta. Na ndio maana mpaka yanatafunwa. Kuna swali?
Nakuja tena. Wewe unasoma comment kwenye posti zako?
Vibaya mno, yani mimi silalagi.
Kuna posti moja uli posti, ilikuwa ni video ya Haji Manara kama sikosea, alikuwa anacheza muziki. Alafu ukasema kama ingekuwa sio utawala wa Magufuli nyinyi mngesha tolewa kafara kwa watu.
Yaani kidali cha Haji kingekuwa kimeshaliwa.
Alafu kwenye comment pale chini matusi yalikuwa kama yote yani. Sasa wewe kwanza unawaambiaje wale ambao wana comment matusi, lakini pia ile post yako ilikuwa inalenga nini hasa?
Watu hawaelewi. Haji Manara ni mwanangu, sina ugomvi na Haji. Ila nilichokiposti, chaguzi zote zilizopita za miaka kibao hivi, maarubino ndugu zetu walikuwa wanauzika sana kwa waganga kienyeji. Lakini John alichokifanya, na hapa hata sasa hivi Mheshimiwa Rais kama anasikia atajua kweli huyu jamaa, yani huyu jamaa ni noma. Ndio maana hata IGP Sirro muda wote anazunguka kanda ya Ziwa kwenye ukanda wa maarubino kule. Jeshi la polisi limejiandaa kule kote, hakuna albino atauawa mpaka uchaguzi unaisha.
Matusi hapo.
Sio, umeelewa? Hakuna albino atauawa. Ndio maana hata kuna liganga la kienyeji fulani hivi polisi walikuwa wanatafuta limwana miwa, sijui limwana miwa huko sijui. Kama IGP Sirro alikuwa anazunguka kote na jeshi la polisi, wamekamata maganga yote yale maongo maongo yanayotoa watu sadaka. Lazima ulipongeze jeshi la polisi. Na hiyo yote ni mipango ya John. Sitaki hawa wawe sadaka. Sasa hivi unakuta uchaguzi ubunge limevunjwa, jitu liko kule afu linaambiwa na mganga kienyeji. Kwa hiyo nataka ubunge. Ninamwambia nataka kidali cha Haji Manara. Na ndio maana kuna posti nyingine ulivyoniuliza ya kuna wale marubini wengine wakina Laviki, si ndio?
Wanaimba muziki.
Wanaimba muziki wale, wanakaa Tegeta wale, walinitumia kaka, tupostie, tumeona kwa Haji Manara, tupostie. Ndio maana nikawaambia msiwe na wasiwasi. Huyu ni John aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Na kuna PG, ya nini, Sirro na jeshi la polisi, mko salama. Hicho ndio nilichosema. Sasa pale kuna dhambi, eti kuna dhambi. Wewe mbona unatazama tu? Swali.
Swali la mwisho au kuna swali lingine baada ya hili?
Swali.
Nataka uzungumzie japo kwa kifupi tu kuhusu wasanii wa muziki ambao wametia nia kugombea ubunge kupitia majimbo mbalimbali. Neno lako kwao.
Kwa sababu hakuna msanii yoyote ambaye kanishirikisha kwenye hizo. Unajua mimi siongeagi kitu ambacho sikijui. Kwa hiyo waliotia nia kugombea ubunge hawajanishirikisha kwenye maongezi, na watakia kila la heri kwenye ushindi wa ubunge. Kwa hiyo siwezi kuongea zaidi kwa sababu hakuna mtu aliyenishirikisha. Kuna swali?
Kama kuna swali jamani, tafuta tumalize. Tumalize. Au kwa maswali ya mwisho.
Yameisha. Haya.
Mimi nitakuja mimi na vitu vya pembeni katika interview.
Eh? Chosha na wewe nime.
Sio kuchoka, mimi nimekosa sana kuja.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Garrett B.